Ati Kimana munasemaje? Ati Kimana munasemaje? Ati munasemaje? Hapa ni one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Adui ya Wamasai. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mambo ndio hayo. Sasa hata mimi nikirudi Wamunyoro si nimemaliza kazi? Ama niendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi nafurahia ya kwamba hata nyinyi mumeamua Kasongo ni one term kwa sababu ametukosea. Mimi nauliza watu ya Kimana, nani aliua vijana ya Gen Z? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani alitamka na mdomo yake wale wamebaki wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu kila kitu? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza Kenya Pipeline? Nani ameiba eCitizen? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi ameamua Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nasema nilikuja hapa Kimana na Kasongo 2022. Nikaomba nyinyi kwa heshima msaidie Kasongo. Naomba msamaha. Watu ya Kimana naomba msamaha. Mimi sikuwa najua hii mtu. Alikuja na Biblia akanidanganya. Alikuja kumbe ilikuwa ni chui imevaa ngozi ya nini? Sisi tulifanya makosa bila kujua. Tukachukua chui tukaleta kwa boma pamoja na kondoo. Chui imekula kondoo zote. Alianza na ile kondoo kubwa inaitwa Riggy G. Hiyo akameza. Ameendelea kumeza kondoo. Mimi nauliza, chui afukuzwe kwa boma asifukuzwe? Huyu chui ako kwa boma namaliza mbuzi, namaliza ng'ombe. Tunataka atolewe mbio mbio. Na huyu Kasongo kama hamjui, nimemkimbiza analia kama panya imeshikwa na mtego. Si ndio? Si ndio? Na huyu Kasongo mimi ndio kiboko yake. Si mimi namjua? Mimi huyu Kasongo mkinisaidia tutapeleka nyumbani. Mimi ndio nilisaidia Kasongo akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kweli ama uongo? Mjenzi anajua kujenga, pia anajua kubomoa. Mimi nilijenga Kasongo na serikali yake. Mimi mkinipatia ruhusa nitabomoa. Nibomoe nisibomoe? Nibomoe nisibomoe? Huyu Kasongo nataka tumuhangaishe. Juzi amekuja pale Olokalao, mliona? Nikamuhangaisha, nikamwangalia kwa macho. Unajua nilikuwa nimemtafuta siku mingi. Akajilete pahali nilikuwa. Nikaamuka nikamwangalia Kasongo, nikamwangalia kwa macho, nikamwambia we ni mwizi. Akiwa ameketi pale. Nikamsomea dakika 30, akakunywa maji chupa 16. Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Na mimi nilimwambia Kasongo, mimi Riggy G nimeamua hutalala kwa sababu Wakenya hawalali. SHA haifanyi kazi. Biashara umeharibu, umeharibu masomo. Wananchi wa Kenya wanahangaika, wanakosa usingizi. Vile Wakenya hawalali, hata wewe Kasongo tutahakikisha hutalala. Si ndio? Harambee! Kimana hoi! Kimana hoi! Mimi nilikuwa hapo Nyandarua na kijana wangu anaitwa John Methu, kijana ya Mau Mau. Si ndio? Huyo kijana, na ni kijana mdogo wa rika hii ya vijana hawa. Akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi ndio John Methu, Mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini watu ya Kimana mimi najua, niko na hakika nyinyi ni wanaume kamili, munaheshimu Kasongo lakini, munaheshimu Kasongo lakini huyu Kasongo safari yake ya kwenda nyumbani tumepanga. Mimi nimeshikana na Kalonzo Musyoka, nimeshikana na Fred Matiang'i, tumeshikana na Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Edwin Sifuna, Babu Owino. Tumekubaliana tutatoa mtu mmoja ya kupambana na Kasongo aende nyumbani. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Huyu jamaa ametusumbua. Ameingia hapa Kajiado South, hakuna project hata moja ya serikali. Barabara kutoka Ilasit mpaka Taveta alijenga pande ya Taveta pahali yako shamba yake, pande hii hakuna barabara. Ni muongo si muongo? Mambo ya damu, nikiwa naibu wake niliweka 175 million ya kuweka damu hapo Loitoktok ya kufanya irrigation. Hiyo pesa Kasongo ametoa ati kwa sababu ni Riggy G amelete. Wewe Kasongo, hata kama nachukia Riggy G, bora nachukia hii watu ya Loitoktok. Mimi nasema nimetembea jana hapa, hakuna kikigi hata moja ya stima. Hakuna kazi Kasongo amefanya hata moja. Na ndio mimi na sina ubaya na kijana rafiki yangu Katoo Metitu. Lakini Katoo, mimi nakuuliza, huyu Kasongo hakuna kitu amefanyia watu ya Kajiado South. Wewe unatuambia tufuate Kasongo, ametufanyia kazi gani? Iko kazi Kasongo amefanya hapa? Iko kazi Kasongo amefanya? Na mimi Katoo nilimuuliza siku nimekosana na Kasongo. Nilikosana na Kasongo kwa mambo matatu na lazima niambie nyinyi. Nimwambie nisimwambie? Jambo la kwanza ilifanya mimi nipitane na Kasongo. Aliamua kuua vijana wa Gen Z. Akasema watekwe nyara, wapigwe risasi wakufe. Nikamwambia Kasongo, mimi ni Mkristo, mimi ni baba, mimi ni mzazi wa vijana. Hao vijana walituchagua, hawajakosea sisi. Kasongo, usiue watoto. Nikamwambia Kasongo, tafadhali usimwage damu ya watoto wa Kenya. Akasema ataendelea. Akaita ile mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Hiyo mtu ndio alikuwa waziri ya usalama. Akaita Soprano akamwambia fyeka hao vijana, ati wameweka kwa jeneza. Mimi nikaita Soprano, nikamwambia Soprano, tafadhali, hata kama Kasongo amesema uwe vijana, tafadhali usikubali kumwaga damu ya watoto. Huyu Soprano ni mtu bure. Akanijibu, akaniambia mimi nitafanya vile rais anasema. Mimi nilipewa kazi na rais, akisema nimalize vijana, lazima niwamalize. Yeye ndiye alinipea kazi. Hii Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Wewe Kasongo na Soprano, mikono yenu imejaa damu ya Gen Z. Nyinyi mumebeba damu ya Gen Z, wewe Kasongo na Soprano. Mambo ya pili ilifanya nikosana na Kasongo ni mambo ya uongo. Ananiambia kwenda anzisha barabara na anajua kuna pesa. Yeye anaanzisha barabara, akifika Nairobi Matinga imemfuata. Mimi nikamwambia Kasongo, mimi ni mzee, mimi ni bwana ya pasta, mimi kazi ya uongo siwezani naye, mimi siwezi kwenda kudanganya Wakenya. Ndio akaanza kunichukia. Mimi nilikosana na Kasongo. Mambo ya tatu ilifanya nikosana na Kasongo ni kwa sababu ya wizi. Akaniambia tushikane tuibe mashamba ya Masai. Nikamwambia mimi si mwizi Kasongo, siwezi iba shamba ya Masai. Akaniambia tuibe mali ya Kenya, nikakataa. Akaniambia Riggy G, wacha ujinga, wacha tukule hii mali hapana ya mama yako, wacha tukule mali ya Kenya tujisaidie. Nikamwambia Kasongo, mimi ni mtumishi wa Kenya, siwezi shikana na wewe kuibia wa Kenya. Tukakosana na Kasongo. Harambee! Harambee!
Na mimi ndio naambia Katoo, wewe kama unatembea na mwizi, hata wewe ni nini? Ukitembea na muuaji wewe ni nini? Kama kuna watu ya mlima hapa wanajua, mchera na mokodo, mchera na mokodo, mchera na moishi, mchera na gegeji. Wewe Katoo, hatuna shida na wewe. Shida yetu wewe ni mtu ya Kasongo. Na kama unatembea na Kasongo, tukifukuza Kasongo mtaenda nyumbani pamoja, kwa sababu Kasongo ni adui yetu. Harambee! Mimi naomba ya kwamba mnajua nyoka ni mbaya. Ukiua nyoka ukose kuua mayai utakuwa na shida, kwa sababu hiyo mayai itazaa tu nyoka ingine kidogo itakuja kuuza wewe, kuuma wewe. Kwa hivyo tumeamua, na mkikubali watu ya Loitoktok, watu ya Kimana, watu ya Kajiado South, tukifukuza Kasongo tufukuze na watu yake. Tukifukuza nyoka, tukiua nyoka tuue pamoja na maya. Tukifukuza nyoka tufukuze nyoka pamoja na nyoka. Ni nani? Mayai ni nani? Mayai ni nani? Sisi tunasema ya kwamba lazima tujipange, na hatuwezi jipanga na wafuasi ya Kasongo. Huyu Katoo ndio anabebea Kasongo pesa. Ile pesa anatumia kuhonga wa Kenya, yeye ndiye anabebea mfuko. Kwa hivyo kwa makosa ya Kasongo yote, Katoo ako ndani, kwa sababu ndio mwenye kumpangia njama ya kuhangaisha wa Kenya na kupora mali ya Wakenya. Harambee! Harambee! Mimi siku Kasongo alinifukuza kazi, huyu Katoo ndio alikuwa na shilingi bilioni 1 ya kuhonga waheshimiwa. Akapatia maseneta pesa wanifukuze, akapatia wabunge pesa wanifukuze, Kasongo wakiwa na Katoo. Lakini mimi niko na shukurani nikiwa hapa Kimana ya kwamba seneta wa Kajiado Mheshimiwa Seki aliitwa na Katoo, aliitwa na Kasongo na Katoo, akawekelewa milioni 30 kwa meza, akaambiwa fukuza Riggy G uchukue milioni 30. Huyu Seneta Seki akamwambia Kasongo na Katoo, hiyo pesa mpelekee mama yenu, mimi siwezi umiza mtu ambaye hana makosa. Mimi kwa maisha yangu nitakuwa na shukurani kwa Seneta Seki. Yeye ni mwanaume kamili ambaye hawezi uza jamii na hawezi uza marafiki yake. Seki ni mwanaume, si mwanaume? Mimi pia niko na shukurani na kwa kijana yangu anaitwa Parashina. Niko na shukurani. Huyu kijana anaitwa Parashina aliitwa na Kasongo na Katoo, akapewa shilingi milioni 10 afukuze Riggy G. Huyu Parashina akasema, mimi ni kijana mdogo, niko na haja ya pesa, lakini Mheshimiwa Rais, siwezi fukuza mtu hana makosa. Mimi siwezi fukuza mtu ambaye hana makosa. Huyu kijana Parashina akatishwa, akaambiwa atamfunga. Akamwambia hata kama ni kwenda jela kwa sababu ya kukataa kufukuza Riggy G, nimekubali nifungwe nikakae na wafungwa wengine. Huyu kijana Parashina ni mwanaume, si mwanaume? Ni mwanaume, si mwanaume? Kwa hivyo mimi naomba watu wa Kimana, huyu Seki safari yake ya kuwa governor wa Kajiado County, mkubaliane na mimi ya kwamba ni mwanaume kamili, tumpatie nafasi akuwe governor wa county ya Kajiado, asimamie mali yetu. Harambee! Harambee! Pia naomba kwa heshima, mkikubali huyu kijana Parashina mpatie nafasi aendelee kuhudumia watu ya Kajiado South. Na mimi niseme, tangu nifike hapa nimesikiza ground. Akina mama wameniambia, wazee wameniambia, vijana wameniambia, hii mtoto wako anaitwa Parashina anapeana basari bila kupendelea na anapatia kila mtu basari, anasaidika. Harambee! Harambee! Tumekubaliana watu wetu, mtachagua gavana wa DCP, Mtachagua senator wa DCP, mtachagua mama county wa DCP, mtachagua MP wa DCP, mtachagua ma MCA wa DCP. Wacha nione DCP, DCP, DCP. Harambee! Sasa ndio nipeane viongozi waseme jambo. Huyu Kasongo mimi ni kiboko yake. Nimemuona pale Murang'a leo, amerudi hapo na ile tabia yake ya zamani. Alikuwa anakuja hapo zamani anatudanganya na Kikuyu, mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Sasa leo amekuwa hapo, amefundishwa Kikuyu usiku na Ichung'wa, anaenda hapo Murang'a kusema andũ aitũ mũrĩ o kuo, ona niĩ ndĩ o kuo. Anafikiria atadanganya watu tena. Wacha nikuambie Kasongo, watu wamekujua. Hapana jificha kwa Biblia, hapana ongea Kikuyu na Kimasai. Hakuna mtu ako na haja na wewe, si ndio? Sasa mimi nimemkazia pale, nimeweka operation inaitwa Fagia, ya kufagia watu yote marafiki ya Kasongo na wasaliti ya jamii yetu na wale wamesaliti wa Kenya. Mimi nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Katoo, Mama Lea, wasaliti wote, Soprano na Kasongo na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Unajua huyu Kasongo hana bahati, amerudi pale kwao, mambo imeharibika, kimeumana. Amerudi pale Bomet kwa Wakale, analia, oh, watu ya nyumbani, tafadhali msiniwache, Wakenya wote wameniwacha, watu ya nyumbani, tafadhali namuomba munikumbuke. Oh, kwa nini hamchukui kura? Nitachaguliwa na nani? Kasongo analia machozi. Wakale wamemwangalia, wamemwambia hata sisi tunataka mtu ya kuangalia mambo yetu. Ulituacha, ulitusahau, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna chochote. Tunakuonaga huko kwa Wajaluo, wewe rudi huko ukatafute kura. Tunakuonaga mlimani, mbona nakuja hapa kulia? Sasa huyu Kasongo amekataliwa kila pahali. Jamii ya Maa wamemkataa kwa sababu ya kuiba mashamba ya Wamaa. Pale mlimani amekataliwa, pale Kisii amekataliwa, kwa Waluhya amekataliwa, kwa Mijikenda amekataliwa, Kanairo amekataliwa, amebaki kwenda nyumbani. Nyumbani pia watu wanamwambia sisi hatuna haja na wewe, hakuna kazi umefanya, kazi yako ni kuzurura na kudanganya Wakenya na kudanganya sisi. Kasongo amekwama. Akwame asikwame? Akwame asikwame? Ati sasa pale kwetu ati ametafuta Soprano amsaidie. Huyu Kasongo ako na shida. Ati Soprano amsaidie. Sasa Soprano akiita mkutano, akifika pale ni watu ni kucheka tu. Anaingia kwa mkutano, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wangapi wanasema Katoo aende, Katoo aende? Wangapi wanasema Lea mama county aende? Wangapi wanasema Seki aingie, Seki aingie, Seki aingie? Wangapi wanasema Parashina apewe, apewe? Harambee! Sasa nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe kiongozi wetu, gavana mtarajiwa